Yanategemea mafanikio yetu ya kiroho. Na anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote yote kabisa, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa roho yako ikiwa imebeba hatari ya mauti ndani yake, mauti ya kiroho, mauti ya kiroho ikiwa imebeba dhambi, maana yake hata mafanikio ya kimwili yanakuwa hayapo. Haleluya! Na ndio maana nikakwambia hatari kubwa katika maisha ya mwanadamu ni dhambi na mauti ya kiroho. Na mtu akifa mauti ya kiroho anaweza asijijue, akaendelea kutembea, akaimba, akacheza, akajichanganya kwenye maombi, akafanya kila kitu, lakini kwa kuwa anatembea kwenye dhambi, anatembea katika mauti ya kiroho, na mambo yake ya kimwili yamefungwa katika mauti. Kwa hiyo hawezi kuona anavuka, hawezi kuona anaenda mbele, atabaki kusema maisha ni magumu, hali ni ngumu, atabaki kuona wengine wanapiga hatua, yeye yuko hapo, kumbe hajajichunguza kwamba anaenendaje katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kuna mahusiano makubwa kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ukiweza kuponya roho yako, mambo yote ambayo utayafanya kimwili yatakuwa yameponywa moja kwa moja kupitia ulimwengu wa roho. Ukipokea kwa imani mambo matatu, utaweza kuishi ndani ya wokovu. Jambo la kwanza, msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi. Ukipokea kwa imani mambo matatu, utaweza kuishi ndani ya wokovu. Jambo la kwanza, msamaha wa dhambi. Soma na mimi waraka wa kwanza Yohana. Waraka wa kwanza Yohana ule mlango wa 2 na mstari ule wa 12. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 2 mstari wa 12 anasema hivi: nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina langu. Ninawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina langu. Kumbe watoto wadogo wamekwisha kusamehewa dhambi zao, maana hawajui hatia, kwa hiyo hawajaandikiwa hatia. Kwa hiyo sisi tunaaswa, Biblia inasema enendeni kama watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana asiyenenda kama mtoto mdogo kamwe hawezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi tukae katika msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi wa kweli, tuishi maisha ambayo ni ya msamaha. Maana yake Yesu Kristo alitufia akatuletea msamaha kwa njia ya wokovu. Hivyo tuishi ndani ya wokovu ili ule msamaha ambao Yesu Kristo alituletea ukae katika maisha yetu. Jambo la pili, kuoshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuoshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Waefeso mlango wa 5 mstari ule wa 27. Kitabu kile cha Waefeso ule mlango wa 5 na mstari ule wa 27. Neno la Mungu linasema, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi lolote kwa kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Ukioshwa kwa damu ya Yesu Kristo, kila jambo ambalo linaleta mawaa, linaleta chukizo mbele za Mungu linaondolewa. Haleluya! Kwa hiyo unabaki kuwa msafi ukiishi katika toba ya kweli na kuishi ndani ya wokovu kwa kuacha dhambi. Jambo la tatu, kuhesabiwa haki kwa imani. Kuhesabiwa haki kwa imani. Watu wengi wameishi bila imani, na ukipungukiwa na imani, adui anaweza kukugaragaza na hata kuiacha imani yako na kupotea. Kuhesabiwa haki kwa imani. Kitabu cha Warumi mlango ule wa 3 na mstari ule wa 21 hata ule wa 26. Warumi 3:21 hata ile 26. Neno la Mungu linasema hivi: Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii, Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna torati, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Haleluya! Ukiishi kwa imani, anasema tumehesabiwa haki bure katika Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, kama unaye Yesu Kristo ndani yako, ukiamini Yesu Kristo ndiye ambaye anasamehe dhambi zetu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Lakini mstari ule wa 25 anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka au upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Yaani Yesu Kristo mwenyewe amekuwa upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu kwa kuzichukua dhambi na damu yake takatifu iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo Yesu yeye ni mpatanishi wetu kwa njia ya imani. Kwa hiyo ni lazima umuombe Mungu imani yako ibaki kuendelea kumtazama Kristo katika msalaba, ili uogope kuitenda dhambi, ukiamini kwamba Yesu aliibeba dhambi na hastahili tena kuiona hiyo dhambi. Mstari wa 26 anasema apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabiwa haki yeye amwaminie Yesu. Haleluya! Kwa yule anayemwamini Yesu anapata kuhesabiwa dhambi na kuondolewa dhambi kwa njia ya imani. Kwa hiyo ni wakati pia wa kumwomba Mungu aweze kuongeza imani zetu tupate kuishi katika kumwamini yeye. Inawezekana mtu akapita katika changamoto na katika zile changamoto zikamuondoa katika imani, na anapoondoka katika imani ni pale ambapo anapoteza ile nguvu ya kuhesabiwa haki bure kwa imani, na hapo adui anapata nafasi ya kutengeneza mlango wa kukuondoa katika wokovu wa Kristo. Haleluya! Unaingia katika hatari ya maisha, maisha yako kukosa baraka, maisha yako kukosa ulinzi, maisha yako kukosa amani, maisha yako kukosa utulivu kwa sababu ya kushindwa kuishi katika wokovu. Na mimi nimekuambia vitu hivi vitatu vitakusaidia kuishi katika wokovu. Na ukijitahidi kumwomba Mungu ukasamehewa dhambi zako, kumwomba Mungu ukaishi kwa njia ya imani, kumwomba Mungu ukajua na kutambua kwamba umeoshwa na kusafishwa kwa damu yake takatifu ya thamani, basi ndani ya hiyo damu ya thamani, ndani ya hilo jina la Yesu Kristo, ndani ya huo msamaha wa dhambi, wokovu wa Kristo utabaki ndani yako, na ndani ya wokovu wa Kristo roho yako itakuwa imefanikiwa na maisha yako yatakuwa yamefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tujitathmini kabla hatujaanza kuwaza ni kwa nini hatujavuka hatua fulani kwenda hatua fulani kimaisha. Na Mungu atusaidie ili tuweze kuvuka yote kwa njia ya imani. Tumwabudu Mungu, tukaombe. Tusimame wapendwa. Tumwabudu Mungu kwa ufupi.